Hujambo na karibu sana katika kusikiliza mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel ambao unakuja kwako kila wiki. Na leo tena upo nami Baraka Tossy ambaye nitakuongoza katika kuangazia katika somo la sita ambalo lina kichwa kinachosema mashahidi wawili. Na kabla hatujaendelea, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante kwa wasaa huu, muda tunapopita katika kujifunza neno lako, fungua akili zetu, tusaidie tuelewe kile ambacho unahitaji tujifunze, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Na ndugu mpenzi mtazamaji, fungu letu katika juma hili linatoka katika kitabu cha Isaya 40 fungu la 8, nalo limeandikwa majani yanakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele, litasimama milele. Katika historia nzima ya kanisa la Mungu tunaona mara kwa mara ambapo watu kadha wa kadha walikuwa wakijaribu kupambana na kweli ya Mungu, wakipambana kuyaharibu maneno ya Mungu, wakipambana kuchoma neno la Mungu. Lakini cha kushangaza ni kwamba katika miaka yote hiyo, katika siku zote hizo, neno la Mungu lilidumu. Katika namna ya kipekee kabisa, Mungu alililinda neno lake katika siku zote ambazo watu hao walitamani kuliharibu. Na hata leo tunaona watu mbalimbali wakijaribu kuchachua neno la Mungu, kuharibu ukweli wa neno la Mungu, lakini fungu hili linanifurahisha hasa linaposema majani yanakauka au ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Juma hili tunaangalia juu ya mashahidi wawili, na tutajifunza kujua hawa mashahidi wawili ni akina nani, na tutagundua hawa mashahidi wawili wamepitia katika changamoto kubwa sana, na tutapitia katika sehemu inayoelezea juu ya kufa au kufariki kwa hawa mashahidi wawili, lakini tutaangalia pia namna gani walifufuka tena hawa mashahidi wawili, na tutaangalia namna gani wanaendelea kuwepo hawa mashahidi wawili. Karibu sana, ungana nasi tuweze kujifunza juu ya ukweli huu wa mashahidi wawili wanaoongelewa katika Biblia. Tukianza na mada ya kwanza, tutakuwa na mada kadhaa hapa, na mada ya kwanza tutaangalia juu ya hawa mashahidi wawili ni akina nani, lakini pia tutaangalia wakati kiunabii, lakini pia tutakuja tuangalie mashahidi wawili wanauawa, na baadaye tutakuja tuangalie mashahidi wawili wanafufuka, lakini pia tutakuja kuangalia mwisho kabisa ushindi mkubwa, ushindi mkubwa au ushindi mkuu. Tukianza kwanza na kuwajua hawa mashahidi wawili ni akina nani, na hitaji tusome katika kitabu cha Ufunuo 11 fungu la 3 hadi la 6. Ufunuo 11 fungu la 3 hadi la 6. Neno la Mungu limeandikwa, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, vivyo hivyo impasavyo kuuawa. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo. Hawa mashahidi wawili, tunaona hawa mashahidi wawili tunaambiwa wana nguvu sana kiasi kwamba mtu akijaribu kuwasumbua au akijaribu kuwaumiza, moto hutoka kwao na huja kuwala wale ambao wanajaribu kufanya Hivyo. Sasa ni lazima tujue hawa mashahidi wawili ni akina nani, na nahitaji tuangalie katika maneno kadha wa kadha ambayo Yesu Kristo aliyasema alipokuwa hapa duniani. Tukianza na kitabu cha kwanza, Yohana 5 fungu la 39. Yohana 5 fungu la 39 imeandikwa, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Mashahidi kushuhudia, mashahidi wanaoshuhudia, maandiko yanamshuhudia Mungu. Kwa hiyo tunaanza kupata mwanga kama maandiko yanamshuhudia Yesu, basi huenda hawa ndio haya maandiko yakawa ndio mashahidi hawa wawili wanaosemwa hapa. Tuangalie pia Mathayo 24 fungu la 14. Neno la Mungu limeandikwa. Mathayo 24 fungu la 14, neno la Mungu limeandikwa, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Tunaona hapa Agano Jipya na Agano la Kale ndio mashahidi hawa wanaoelezwa katika neno la Mungu. Na tunaambiwa watu wote wanapohitaji kupingana na hiyo neno la Mungu au kulipiga au kuliharibu neno la Mungu, moto hutoka kutoka katika neno la Mungu na kuwala ukweli huwagusa na kuwakata. Neno la Mungu tunaambiwa ni kama upanga, hukata kuwili neno la Mungu. Hivyo Agano Jipya na Agano la Kale ndio mashahidi wawili wa Mungu ambao wanatoa mwanga na ukweli wa Mungu kwa watu wote. Sasa hebu tuangalie juu ya wakati wa kiunabii na hawa mashahidi wawili. Hawa mashahidi wawili wanaongeleweje katika wakati wa kiunabii? Natamani tusome katika mafungu matatu hapa tukiyafananisha. Tukianza na fungu la kwanza ni kutoka katika kitabu cha Ufunuo 11 fungu la 3. Ufunuo 11 fungu la 3 hapa ambalo tumelisoma muda si mrefu. Ufunuo 11 fungu la 3, neno la Mungu linasema, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260 hali wamevikwa magunia. Aha. Hebu tuje tuangalie fungu lingine linasema nini. 1260 huku wamevaa magunia hawa mashahidi wawili. Lakini pia natamani tusome Ufunuo 12 fungu la 5 na la 6. Tuone neno la Mungu linasema nini. Ufunuo 12 fungu la 5 na la 6 imeandikwa, naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Mikaeli akamshinda joka. Lakini inahitaji pia tusome fungu la 14 na 15, hiyo hiyo 12. 12 fungu la 14 na la 5 inasema, mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani, hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na joka huyo. Nyoka akatoka katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Na fungu la mwisho kabisa natamani tusome katika Daniel 7 fungu la 25. Daniel 7 Kitabu cha Daniel 7 fungu la 25, neno la Mungu limeandikwa, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Sasa unapoangalia haya mafungu yote manne hapa niliyoyasoma, yote yanaongelea kitu kile kile kimoja, siku 1260, lakini pia wakati na nusu wakati na wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Katika Biblia wakati humaanisha mwaka. Maanake ikisema wakati maanake mwaka mmoja, na nyakati mbili maanake miaka miwili, na nusu wakati maanake nusu mwaka, kwa hiyo miaka mitatu na nusu. Lakini kule tumeambiwa siku 1260. Sasa tukija kuzidadavua, tunaona wakati katika Biblia siku moja humaanisha mwaka mmoja. Ukisoma katika kile kitabu cha Ezekiel na ukisoma katika kitabu pia cha Hesabu na kitabu cha Ezekiel, vyote hivyo vinaeleza kwamba siku moja katika Biblia ni sawasawa na mwaka mmoja. Sasa maana yake zile siku 1260 tulizoambiwa huyu mwanamke, hawa mashahidi wawili watatabiri, tunaambiwa ni miaka 1260. Lakini tukija hapa katika wakati na nyakati mbili na nusu wakati, ukipiga mahesabu hapo unakuja kukuta ni miaka mitatu na nusu, ambapo kila mwaka una miezi 12. Maana yake miaka mitatu ni sawasawa na miezi 36. Na ile nusu wakati, kwa sababu katika Biblia kila mwezi una siku 30, na maana yake ni miezi sawa. Kwa hiyo ukipiga mahesabu hapo miezi 36, unakuja unaongeza nusu mwaka ambao ni miezi 6, inakuja kuwa miezi 42. Sasa kila mwezi una siku 30, kama nilivyokwisha kukuambia kwamba katika Biblia miezi yote ina siku 30 na sio 31, 29, hapana. Kwa hiyo ukipiga mahesabu 42 mara 30 unakuja kupata 1260. Maana yake ni miaka 1260, kile kile ambacho kinaongelewa katika siku 1260 za Ufunuo 11 fungu la 3. Kwa hiyo sasa hii miaka ilikuwa ni ya nini? Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 11 fungu la 3 tunaambiwa hawa mashahidi wa Mungu watatoa unabii huku wamevaa nguo za magunia, maana yake huku wakiomboleza. Lakini tunaambiwa ukisoma katika kile kitabu cha Ufunuo 12 fungu la 5 hadi la 6 tunaambiwa mwanamke atakimbilia nyikani na akae huko kwa miaka, kwa wakati na nusu wakati, na nyakati mbili na nusu wakati. Maana yake kanisa la Mungu, kwa sababu mwanamke safi ni kanisa la Mungu, lingekimbilia nyikani, lisingeonekana, lingeonekana kama halipo kwa miaka mitatu na nusu, ambayo kama tulivyoitafsiri hapo mwanzo ni miaka 1260. Katika kipindi hiki kilikuwa ni kipindi ambacho kilianza mwaka 538 mpaka 1798. Huu ulikuwa ni wakati ambapo kanisa lilipotea kabisa, lilionekana kama halipo, kutokana na kwamba kulikuwa kumepitishwa sheria kwamba hakuna Mungu, hakuna Mungu, na mtu yeyote anayejaribu kumwabudu Mungu atateswa, atanyanyaswa, ni kama hivyo. Kwa hiyo watu waliteswa sana, na watu wote waliodiriki kusimama katika kweli waliuawa, wengine walipelekwa katika maeneo ya mauwanja ya mpira ambapo wanawekwa pale katikati na yanatolewa Madubu, simba na wanyama wakali wanakuja wanawalalua, lakini wengine walipitishwa katika misumeno, walikatwa, waliuawa, waliteswa sana, na wengine walichomwa moto. Kilikuwa ni kipindi cha huzuni, kipindi ambacho watu wengi walipitia shida kubwa sana. Katika nyakati kama hizo, kanisa la Mungu lilionekana kama limepotea kabisa. Lakini cha kufurahisha ni kwamba katika nyakati hizo ambapo kanisa la Mungu lilionekana kama limepotea, bado Mungu alilitunza. Na tunaona mwishoni kabisa tunakuja kuwaona wakina John Calvin baada ya miaka hiyo baada ya hiyo miaka 1260, mwaka 1798, baada ya Jemedari Berthier kwenda na kumkamata papa na kumtia kifungoni, basi tunaona kanisa la Mungu linaanza tena. Sasa hebu tuangalie mada nyingine ambayo inasema mashahidi wawili wanauawa. Nadhani hiki tunachokiongelea hapa ni kama kile kile ambacho tumetoka kukiongelea hapo katika mada iliyopita, japo ni kwa undani kidogo. Kimsingi mwaka 538 ufalme wa Kirumi ufalme wa Kirumi ambao ulikuwa umeambatana na upagani ulifikia mwisho wake, ambapo huyu mfalme Justinian ambaye alikuwa ni mfalme wa Kirumi, alikuwa jemedari wa Kirumi, alirudisha au alisalimisha utawala kwa papa, na huyu papa alikuwa anaitwa Papa Vigilius. Na katika kipindi hicho alisimamia ufalme wa Kirumi sasa, ambayo sio ya kipagani sasa, ni Urumi ambao umechanganyikana na udini ndani yake. Akasimamia katika kuongoza hilo kanisa, na wengi waliuawa wale waliokuwa wanaupinga Urumi huu. Na katika kipindi hicho chote watu waliteseka na kweli ya Mungu ilionekana kama imekufa. Na ndio maana hapa tunaambiwa mashahidi wawili wanauawa. Neno la Mungu, Agano la Kale na Jipya lilichomwa, Biblia ziliondolewa manyumbani, watu waliuawa sana, na kweli neno la Mungu lilionekana kama limepotea. Biblia zilikuwa zikizikwa katika mitaa, watu walichoma Biblia na zilionekana kabisa kama hazipo. Na miili ya watu ilionekana katika mitaa, damu zilimwagika sana, watu waliteseka sana. Na ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 11 fungu la 8, maneno ya Mungu hapa yanasema hivi. Fungu la 8 imeandikwa, na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri, tena hapo Bwana wao aliposulubiwa. Sasa hapa tunatajiwa miji miwili, Sodoma na Misri. Ni kwa nini tunatajiwa Sodoma na Misri? Kwanza Misri ulikuwa ni mji ambao ulikuwa na miungu sana hapo zamani, na waliendekeza miungu sana ya Kimisri, na ndio maana tunaambiwa hapa mizoga yao itazagaa katika mji wa Misri na Sodoma. Misri ni kwa sababu kipindi kile wao pia walikuwa na sanamu, kwa sababu walikataa kabisa uwepo wa Mungu wa kweli. Lakini pia Sodoma inaonyesha juu ya uasherati, na kimsingi katika kipindi cha mapinduzi ya Ufaransa walikataa kabisa juu ya uwepo wa Mungu. Maana yake uasherati wa uongo, udanganyifu. Lakini pia haya yote yalidumu kwa miaka 1260, na baada ya hapo mwaka 1798, kama nilivyokwisha kusema hapo awali, basi hiki kipindi kilikwisha.
Sasa tunaangalia kufufuka kwa mashahidi wawili. Hawa mashahidi wawili walifufukaje? Baada ya hicho kipindi kuisha, neno la Mungu lilisimama tena. Biblia ikapelekwa kwa watu mbalimbali na watu wengi walihubiriwa. Mfano mzuri ni huyu bwana anaitwa William Carey. Huyu alisafiri mpaka India huko akipeleka ukweli, akieleza na kutafsiri Biblia, kupeleka katika lugha mbalimbali. Na huyu William Carey alifanya kazi kubwa sana, na Biblia ilitafsiriwa katika lugha mbalimbali, Kiingereza na katika lugha mbalimbali nyingi ambazo hata sasa tunaona tunazitumia. Mashahidi wa Mungu wanafufuliwa. Lakini kuna ushindi mkuu. Baada ya hayo yote kupitia, baada ya shida zote hizo ambazo Biblia imepitia, nyakati za taabu ambazo kanisa la Mungu limepitia, bado neno la Mungu limedumu. Na huu ni udhihirisho kwamba unabii wa Mungu hakika ni wa kweli na utatimia. Na ndugu yangu, kama ulikuwa una mashaka na Biblia, una mashaka na neno la Mungu, kuna maneno fulani labda yamekuchanganya, nikusii usikate tamaa. Neno la Mungu litadumu milele. Isaya 40 fungu la 8 tunaambiwa maua yananyauka, majani hunyauka, lakini neno la Mungu kamwe halitapotea, litadumu milele. Kwa nini usijitoe maisha yako kulipokea neno la Mungu na kulitumia kama kioo katika maisha yako? Mimi nimechagua kulitumia neno la Mungu kama kioo katika maisha yangu. Kwa nini isiwe kwako? Mungu akubariki. Huu ndio mwisho wa somo letu katika juma hili. Tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kutupatia wasaa huu. Asante kwa kutupatia wasaa wa kujifunza neno lako. Fungua akili zetu tuweze kulitumia katika maisha yetu, kwa sababu ni kweli na ni kweli haswa na litadumu milele. Katika jina lako Yesu Kristo, amina. Asante sana, Mungu akubariki.